Zoezi la kutoa elimu ya afya ya uzazi na usafi katika kipindi cha hedhi ni muhimu sana kwa afya ya wanawake. Hii ni kutokana na kuwa kipindi cha hedhi ni wakati wa kihisia na kimwili ambapo wanawake wanahitaji kuelewa jinsi ya kutunza afya zao ili kuepukana na magonjwa au matatizo yanayoweza kutokea wakati wa kipindi hicho. Shule ya Hasnuu Makame ni kituo cha elimu na matumaini makubwa kwa watoto wengi. Walimu na wanafunzi wanaishi kwa mashikamano makubwa wakishirikiana katika kujifunza ili kufanikisha malengo yao. Hivyo basi, taasisi ya ZUSWA imefunga safari ndefu na kuweka nukta katika shule hiyo na kuwapatia elimu ya afya ya uzazi pamoja na hedhi.
Sisi tunapoingia katika period tunakuwa tunatumia nini? Pedi. Zile pedi zina faida na pia zina hasara. Ukizitumia vizuri zitakuletea ni mfano kama subiri, kuna pedi zinaitwa HQ. Mfano ule uwelo umevaa unaumwa na tumbo sana, ukitumia ile kidogo unajisikia afadhali, tofauti na wakati hujavaa ile pedi. Sasa kama pedi mtu unatakiwa uvae isizidi masaa 3. Mfano umeivaa masaa 3 yakapita, ile pedi inaweza kukusababisha nini? Maradhi. Kwa sababu gani? Ile vitu vinavyotoka itabidi wewe ushazidisha masaa 3, vile vitu vitarudi tena wapi? Huku huku. Alafu mwisho wa siku unataka mtu unakuja kusema sijui umefanya fungus, sijui vidonda, kutokana na nini? Kuzidisha muda.
Kuna hili tatizo ambalo wengi wetu hatulijui na linapelekea kuongezeka kwa kiasi kikubwa katika wanafunzi ambao wanakaa bodi. Si wanafunzi wadogo tu kama nyinyi, hata vyuoni. Si tunasikia kuna tatizo gani? Tunatumia choo kimoja wanafunzi karibia wote, si ndio? Kwa hiyo kudumisha afya ya uzazi, tunapaswa tunapoingia chooni tuhakikishe ya kwamba mazingira yako safi na salama. Vipi? Mazingira yako safi na salama. Nani ataniambia mazingira safi na salama chooni yanapatikana vipi?
Ushaenda haja chooni, unatakiwa usafishe, akilia mwenzio asikute uchafu.
Tumefahamiana eh? Ehe, mwingine
Kabla kutumia choo unatakiwa umwage maji mengi
tumefahamu eh?
Katika ziara hiyo, baada ya mafunzo, tumepata fursa ya kuzungumza na viongozi wa ZUSWA, walimu na wanafunzi kuhusu elimu hiyo ilivyotolewa na kwa namna gani wataenda kuifanyia kazi.
Ambayo leo hii imekuja hapa katika skuli ya Hasnuu Makame kwa ajili ya kuja kuwapa wanafunzi elimu ya masuala mbalimbali ya afya uzazi, mambo ya hedhi na mengine. Wakati tumefika hapa katika skuli ya Hasnuu Makame, tumepata mapokezi mazuri, pia ushirikiano mzuri baina ya wanafunzi na sisi na pia na walimu. Baada ya huko tukaongea na wanafunzi, tukapatia elimu nao wakatusikiliza. Baada ya tukawapatia elimu, wakatuuliza baadhi ya maswali mbalimbali. Hili kwetu limetufurahisha sana. Kwa sababu gani? Wametuonesha ule ushirikiano sawa wa hichi kitu ambacho tunawapa, na wametuahidi kwamba yale ambayo tumewapa watafanyia kazi. Pia tumewakabidhi wanafunzi pad wao wenyewe, tukawafahamisha jinsi gani ya kutumia, na pia tukaeleza kwamba pad ni nzuri kutumia kwa msichana na pia ina madhara ambapo atazidisha ile masaa. Pad unatakiwa utumie yasizidi masaa 3. Yapozidi masaa 3 yatamsababishia mwanafunzi nini? Kupata madhara mengine kama maradhi ya nini, fungus, UTI na mengine.
Katika hii skuli wamesema changamoto yao kubwa ni maji, na tumeona maji ni dhana moja ambayo inayotumika katika kuweka usafi.
Yeah, kusema.
Vipi tunaweza tukawasaidia swala hili ili kudumisha usafi hasa wakiwa katika kipindi hicho cha period?
Okay, sawa. Asante sana. Hilo katika hii taasisi yetu ya ZUSWA tunajaribu kucompensate, tuna mashirikiano mazuri na shule ya HASNU na uongozi wake kwa ujumla katika masuala mazima ya kupeana maendeleo ya watoto juu ya swala ya watu wasiojiweza na wanawake pia kwa ujumla. Tutajaribu kuongea na uongozi ili kuweza kuweka mikakati bora ya maji na miundombinu ya shuleni ili mwanamke kuweza kupata huduma zake zote za kijamii kwa urahisi na usalama.
Cha mwanzo Tukifika kule hostel tutapitia baadhi ya vyumba, tutajigawa, wengine wataenda chumba fulani, wengine chumba fulani, kwa jinsi ya kuelezea. Kama ukiingia mle ndani utaambua wenzako, leo tumejifunza jinsi ya kuhifadhi usalama katika hedhi yako. Unatakiwa kwa mwanamke uvae pedi isizidi masaa 3, na akizidi asipitilize masaa 3. Na unatakiwa ukienda chooni usafishe. Na ukiingia chooni kabla ya kufanya shughuli zako unatakiwa kwanza kumwaga maji, usafishe choo, alafu ule mkono wako kabla ya kunawa au kutumia unatakiwa kunawa, alafu ndo ndivyo utumie.
Nawashauri wanawake wenzangu wakimaliza haja zao, kwa mfano kama vile pedi au vitambaa, pedi wakimaliza waisafishe vizuri, wafue vizuri, waende wakaeke katika dustbin, wasitupe tu na nini na uchafu. Na kwa mfano katika kitambaa wakimaliza mambo yao wafue vizuri na wakaanike.
Leo hii tumepata ugeni kutoka Zanzibar University, wamekuja hapa kutupa elimu kuhusiana na afya ya uzazi. Kwa hiyo tumepata kujua vitu mbalimbali, hii afya ya uzazi, tukiambiwa afya ya uzazi ni kitu gani, lakini kuna faida gani ambapo tutaboresha afya ya uzazi na zile effect ambazo zinapatikana ikiwa hatutoweza kuweka mazingira mazuri katika afya yetu ya uzazi. Kwa hiyo tumefaidika sisi walimu, lakini pia na wanafunzi nao wamefaidika vya kutosha kuhusiana na hii elimu ya afya ya uzazi. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa Zanzibar University kwa kuja Hasnuu Makame. Tunachowaomba isiwe mwanzo na isiwe ni mwisho, kwa sababu tuna idadi kubwa ya wanafunzi na kwa leo idadi sio idadi kubwa ambayo ilipata elimu hii. Kwa hiyo bado tuna wanafunzi wengine nao wanahitaji kupata elimu hii. Kwa hiyo warudi tena Hasnuu Makame, na tunawakaribisha tena kwa mara nyingine kuja kutupa elimu hii kuhusiana na afya ya uzazi, lakini pia na elimu nyingine za kuhusiana na miili yetu. Tunapojua kama binadamu tunahitaji afya bora na afya salama. Kwa hiyo uongozi wa Hasnuu Makame tunawakaribisha tena Hasnuu Makame kuja kutupa elimu za afya mbalimbali kwa ajili ya kuboresha afya zetu. Lakini pia hii ni jitihada ya kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar ambaye anahakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar tunakuwa salama, tunapata afya njema na afya bora. Kwa hiyo pia hii ni moja ya jitihada ya kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar.
Katika kutoa elimu hii ni muhimu kutoa mafunzo kwa njia ya wazi na ya ufahamu kwa kutumia mifano halisi, michoro na majadiliano ili kuondoa aibu na kujenga uelewa wa kina kwa wanafunzi. Hairat Nasor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.